Leo kutoka Mtengevu TV Online nakuletea simulizi ya kusisimua, lakini kwa leo nitakuletea simulizi ya kusisimua inayomuhusu mwanafizikia, mwanahisabati, mwanateolojia na mwanafalsafa asilia, ambaye ni ufunguo muhimu katika ulimwengu wa kisayansi, naye si mwingine bali ni Sir ISSAC NEWTON ambaye alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1642, siku ambayo pia ilikuwa siku ya Christmas. Newton alizaliwa miezi mitatu baada ya kifo cha baba yake ambaye alikuwa mkulima akijulikana kwa jina la Newton. Mimi ni msimulizi wako Hassan Mtengevu, lakini pia napatikana Facebook kwa jina la Kim Yushin au Instagram Hassan Mtengevu. Kwa hiyo karibu uendelee kupata simulizi nzuri na tamu kupitia Mtengevu TV Online kwa akaunti ya YouTube. Lakini pia unaweza kusikiliza kupitia akaunti zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Pia unaweza kuzipata simulizi hizi. Karibu tuendelee kupata simulizi za ISSAC NEWTON. Mwanafizikia huyu ISSAC NEWTON alizaliwa njiti, jambo ambalo lilipelekea kukua kwake akiwa na siha mbaya, lakini mama yake alimlea katika mazingira mazuri ambayo yalimkuza Newton bila kushambuliwa na magonjwa. Akiwa katika umri wa miaka 3, mama yake aliolewa kwa mara ya pili na akaenda kuishi na mume wake mpya aliyejulikana kwa jina la Reverend Barnabas Smith, ambaye alimwacha Newton mikononi mwa mkunga mmoja aliyejulikana kwa jina la Margaret Ayscough. Akiwa kijana, Isaac hakumpenda baba yake wa kambo na akajenga uadui mkubwa dhidi ya mama yake kwa kuolewa na baba huyo, hata akadiriki kutoa kauli kuwa angeweza kuwachoma kwa moto wote ndani mpaka wafe. Mama yake Newton alipata watoto watatu kutoka kwenye ndoa yake hii ya pili, na inasadikika Newton hakuwahi oa mpaka umauti ulipomfika tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1726. Akiwa na umri wa miaka 12, Newton alianza masomo yake katika shule ya kifalme iliyojulikana kwa jina la Grantham, ambapo ilikuwa akifundisha Kilatini na sio hisabati. Baada ya muda mfupi aliondolewa kwenye shule hiyo na akashinikizwa na mama yake warejee kwenye shughuli za kilimo kama baba yake, lakini Newton alichukia sana hiyo kazi. Henry Stokes ambaye alikuwa mwalimu wa Newton alimshauri sana mama yake Newton kumrudisha kijana shuleni ili kukamilisha masomo yake. Mama yake Newton akakubaliana na wazo la kumrudisha kijana wake shuleni ili akamilishe masomo yake katika ule muhula. Lakini katika kila muhula mwanafizikia huyu aliweza kuwa akiongoza katika kila muhula. Kama nilivyotanguliza kutoka katika simulizi hii ya kusisimua ni kwamba huyu pia alikuwa mgunduzi. Sasa tuangazie eneo lake la ugunduzi. Mwezi Juni mwaka 1661 alijiunga na chuo cha utatu Cambridge kwa shinikizo la mjomba wake Reverend William Ayscough, ambapo alihitimu mwaka 1664. Kwa wakati huo Newton alisoma masomo yaliyohusu Aristotle. Wakati mwingi alionekana na notebook iliyojaa maswali mengi yanayohusu falsafa ya kimakanika. Mwaka 1665 alifanikiwa kugundua binomial theorem na akaendelea kugundua kanuni za kihisabati. Muda mfupi baada ya Newton kuhitimu degree mwaka 1665, chuo kilifungwa kwa muda ikiwa kama ishara ya awali kwa chuo kuporomoka kitaaluma. Newton aliendelea kujisomea akiwa nyumbani na taratibu alianza kuona mafanikio katika nadharia za mahesabu na sheria za mvuto.
Mnamo Aprili mwaka 1667 alirudi chuoni Cambridge na mwezi Oktoba alichaguliwa kama mwanautatu, ambapo kazi yake ilikuwa ni kuhubiri. Sasa tuangazie maisha yake ya kihisabati. Maisha ya kihisabati ya mwanafiolojia wetu ambaye ni ISSAC NEWTON. Kazi ya Newton ilikuwa ni kupanua uwezo wake katika nyanja zote za kimahesabu, na ndoto yake ilitimia sawia, ambapo akawa mwalimu wa masomo ya hesabu. Lakini pia alijulikana kama Fractions and Calculus, kazi ambayo ilionekana rasmi mnamo mwaka 1669 katika muswada ambao ulitolewa kwenye magazeti mbalimbali mbali katika mwaka huo. Mnamo mwaka 1669 mwalimu wa Newton aliyejulikana kwa jina la Isaac Barrow alimwandikia barua John Collins mwezi Agasti ikisema, Newton ni mwanafunzi wangu ambaye ana uwezo mkubwa kiakili, yani genius, ambaye sijawahi kuona. Mwanafizikia huyu alifanikiwa kuandika kitabu chake cha kwanza kilichoitwa Principle Itself. Baadaye Newton aliingia mgogoro na Leibniz ambaye pia alikuwa ni mwanahisabati na mwanafalsafa Mjerumani. Mgogoro huo ulitokana na mgongano wa kimaendeleo na sayansi ya kimahesabu kwa wakati huo. Historia zinasema Leibniz alitangulia kuvumbua kanuni nyingi za kimahesabu ambazo alianza kuzitoa rasmi na kuanza kutumika mwaka 1684 zaidi ya Newton ambaye kanuni zake zilitolewa mwaka 1693. Bado inaendelea kufafanua kuwa pamoja na kwamba Leibniz kimahesabu na ambazo kanuni nyingi za Leibniz za kimahesabu ambazo nyingi leo hii zinatumika kwenye nchi za Ulaya, lakini bado kwenye vitabu vyake Leibniz alishindwa kuunda kanuni za calculus ambayo ni Newton pekee ndiye aliyedhihirisha kwenye vitabu vyake pekee. Na ni ambavyo vinaonekana sana kwenye kitabu cha kwanza kinachoitwa Principle of Itself cha Newton kilichokuwa kimetolewa mwaka 1687, ambapo baadaye kitabu kingine kilicho The Motu Corpus de Jerome, ambapo kwa Kiingereza tunasema The Motion of the Body in Orbit. Hiyo ni lugha ya Kilatini. Kwa kanuni yake calculus, Newton alichelewa kuitoa rasmi kutokana na kuogopa utata na mpinzani aliyekuwepo kipindi hicho. Miongoni mwa na mpinzani wake ambaye ni Leibniz. Lakini baadaye rafiki yake mkubwa Nicholas Fatio Didila. Huyu Didila, hiyo ilikuwa ni mwaka 1691. Didila alianza kuandika kitabu cha pili ambacho kwa kitaalamu tunaita ni new version cha network cha Newton Principle na mahusiano na kanuni za Leibniz ambayo ilikuwa ni mwaka 1993, lakini kitabu hakikukamilika kwa sababu mahusiano ya yeye na Newton yalififia sana. Sasa tumwangazie mpinzani mkubwa ambaye kwa kipindi hiko alikuwa ni mpinzani mkubwa wa Newton ambaye ni Mr. Leibniz. Huyu pia alikuwa ni mwanahisabati na mwanafalsafa wa Kijerumani aliyekuwa na mgogoro na Newton. Ilikuwa mwaka 1699 ulizuka mgogoro mkubwa kati ya Newton na Leibniz, ambapo wafuasi wa Newton walimtuhumu Leibniz kuwa amenakili masomo ya Newton. Kama unavyojua, kama sasa hivi tuna team Kiba, team Diamond, na hasa kipindi hiko nao kulikuwa kuna team Newton na team Leibniz. Lakini baadaye ilikuja kudhihirika kuwa Newton ndiye aliandika masomo yaliyohusisha hotuba ya Leibniz, jambo ambalo liliendelea kuzua utata, kitu kilichopelekea uhai wao kuwa mashakani. Na baadaye Leibniz alifariki mwaka 1716, na bado pia kifo chake kilihusisha mgogoro uliokuwepo baina yake na Newton. Watu walizani kwamba labda Newton ndo amehusika katika kifo cha Leibniz. Newton alipata masters, akawa mwalimu wa utatu usiogawanyika ambayo ilikuwa ni mwaka 1667, na alikula yamini Kuwa atajikita kwenye theolojia kama somo lake na atafanya shughuli za kimungu pale atakapopata amri kutoka kwa viongozi wake wa dini. Kwa kipindi hicho, mwalimu yeyote wa chuo cha Cambridge alilazimika kuwa mtumishi wa dini, yani mhubiri au padri katika kanisa la Anglican. Newton aliwahi kuwa mbunge katika nchi ya Uingereza kupitia jimbo la chuo cha Cambridge mwaka 1689 hadi 90. Lakini pia mwaka 1701 hadi 702, na baadaye akawa kansela wa masuala ya fedha. Uchumi wake ulikuja kuporomoka kwa kasi mara baada ya kampuni yake ya Bahari ya Kusini ilipokufa. Kampuni hiyo ilikuwa ikihusisha biashara ya utumwa. Alipoteza takribani dola 20,000. Kifo chake. Karibu kabisa na mwisho wa maisha ya Newton alihamia Calvary Park karibu na Windsor akiwa na familia ya mpwa wake, na akaishi huko mpaka mauti yalipomkuta mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1727. Mpwa wake Catherine Barton Condit alimpenda sana mjomba wake na alimsaidia sana tangu alipoanza kugundua vitu vingi. Kwa hiyo tangu wakati huo sasa Catherine alikuwa, wakati anaishi sasa na mjomba wake, Catherine akatumia muda mwingi kumuuguza mjomba wake mpaka kifo kilipomfikia. Enzi za uhai wake, Bwana Newton mwenyewe aliwahi kuandika barua mpwa wake juu ya upendo wake kwake. Yaani Newton mwenyewe alishawahi kuandika barua kuhusiana na upendo aliokuwa anapewa kutoka kwa mpwa wake ambaye ni Catherine. Muda mfupi baada ya kupona ugonjwa wa ndui, Newton alifia usingizini usiku wa kuamkia tarehe 20 Machi 1727 huko London, Uingereza, na akazikwa Westminster Abbey. Baada ya kifo chake, mwili wake ulichunguzwa kwa umakini na baadaye iligundulika kuwa nywele zake zilikuwa na asili ya mercury. Haya, nywele za mtu zina asili ya mercury. Huyo ndo Bwana Isaac Newton. Mahusiano yake. Newton hakuwahi kuoa maisha yake yote na hakuwahi kuwa na mahusiano yoyote na jinsia tofauti. Hii ni kutokana na maandishi kutoka Uingereza aliyehubiria mazishi yake. Habari kubwa na za kuaminika toka kwa wanahisabati Charles Hutton na mwanauchumi John Maynard Keynes na mwanafizikia Carl Sagan wanadai Newton alikufa bila kukutana kimwili na mwanamke yoyote. Sasa tujifunze kitu katika hili pia. Umaarufu. Mwanahisabati Joseph Louis Rengret aliandika kuwa Newton ni mwanasayansi genius mno ambaye amewahi ishi duniani, akatoa na baadhi ya semi Newton enzi za uhai wake. If you have father is by standing on your shoulder of the ants. So hili neno ni la Kiingereza, ni baadhi ya semi ambazo alikuwa nazo Newton enzi hizo. Kwa alikuwa akimaanisha kwamba kama unaona mbali basi simama kwenye mabega ya jitu. Na pia akaongeza, I don't know what I may appear to the world, but myself I seem to have been only like a boy playing on a seashore. Yani akimaanisha sielewi dunia itanichukuliaje, lakini mimi najiona kama mtoto anayecheza kwenye mwambao wa bahari. Mnamo mwaka 1816 ilipatikana jino ambalo lilisemekana ilikuwa ni la Newton na lilipigwa mnada kwa dola za Uingereza 730 au dola za Kimarekani 3633 mwaka 2001. Ilibainika kuwa thamani yake iliongezeka na kufikia hadi dola za Uingereza 25,000 au dola za Kimarekani 35,700. Utabiri. Mwaka 1701 Newton aliandika na kueleza kuhusu sayansi ya kibiblia na kufafanua kuwa mwisho wa dunia itakuwa Si chini ya mwaka 2060. Akaongeza kuwa hiki ninachokiandika sipangi kuhusu mwisho wa dunia, ila ninayaandika haya ili kuwathibitishia wale ambao wanabisha juu ya kutokuwepo kwa mwisho wa dunia. Kwa hiyo juu ya kuwa na wanasayansi wake, lakini alikiri uwepo wa Mungu na alikiri pia uwepo wa mwisho wa dunia. Huyo ni ISSAC NEWTON. Endelea kunifuatilia katika akaunti yangu ya Facebook ambayo ni Kim Yoshin, au kwenye akaunti yangu ya Twitter Hassan Mtengevu, au katika akaunti yangu ya Instagram Hassan Mtengevu. Mimi ni msimulizi wako wa simulizi za kusisimua hii na nyinginezo zinazofuata. Mimi ni msimulizi wako Hassan Mtengevu. Endelea kufurahia na kusikiliza simulizi mbalimbali kutoka kwenye akaunti uzipendazo za Mtengevu, Hassan Mtengevu ya Instagram, pia Hassan Mtengevu kutoka Twitter, lakini pia Hassan Mtengevu kwenye YouTube. Pia unaweza ukatumia akaunti ya ICT Mtengevu. Hapo pia utakutana na ICT Mtengevu kwenye akaunti hiyo ya YouTube, lakini pia hapo YouTube unaweza ukakutana na Hassan Mtengevu au Mtengevu TV Online. Naomba ufuatilie. Ni mimi msimulizi wako Hassan Mtengevu. Asante.